Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mimi nadhani mheshimiwa, turudi kwenye siasa. Na kitu ambacho mimi nataka kufahamu, kuna vitu vichache nataka kufahamu. Ni kitu cha kwanza ni kuhusiana na hiki kinachoendelea kwenye uchaguzi mdogo wa ubunge na madiwani. Cha kwanza ambacho mimi nataka kufahamu kutoka kwako kama mbunge na kiongozi mkubwa wa hiki chama ni kwamba tumeona mengi yakitokea na vyombo vya habari vimekuwa vikiripoti yale ambayo yamekuwa yakitokezea, kama hapo umegusia kuandikwa The Anthropist na mambo mengine. Swali langu ni kwamba wewe kama kiongozi ulitegemea haya kutokea? Na kama ulitegemea, kwa mfano kama chama au ulitumia nafasi yako katika chama kupendekeza pengine nini kifanyike, kwa sababu tunajua kwamba huu si uchaguzi wa kwanza wa marudio au uchaguzi mdogo. Tumeona chaguzi nyingi za marudio au ndogo ndogo zikifanyika, na mengi ambayo yanatokezea sasa hivi ni mengi ambayo yametokezea katika hizi chaguzi nyingine zilizotokezea. Wewe did you see them coming? Uliyaona kwamba haya mambo yatakuja kutokezea, na pengine muli outline pengine miundombinu au mambo jinsi ya kukabiliana nayo yanayotokezea?
Katika chaguzi ndogo unaona kila siku nani zile nini zile figisu zinabadilika. Kwenye uchaguzi huu anakuja na hiki, kwenye uchaguzi huu anakuja na hiki. Hatujui kwenye uchaguzi mwingine watakuja na kipi. Kwa hiyo haya yote ni matunda ya nyakati ambazo wote tunajua kwamba nyakati tulizokuwa nazo sasa hivi kidemokrasia sio sawa sawa. Kwa hiyo mtu anayeamua kuvuruga demokrasia hana formula. Atakuja na formula yoyote wakati wowote. Focus yetu sisi sasa hivi zaidi iko kwenye uchaguzi mkuu na uchaguzi wa 2019 wa serikali za mitaa. Pale ndio tunapanga mipango ambayo siwezi kuisema hapa ili kukabiliana na hali ya mwenendo wa chaguzi, mwenendo wa ukandamizaji wa demokrasia unavyokwenda sasa hivi. Lakini tu kinachotupa hope ni kwamba nguvu wanazotumia sasa hivi kwenye chaguzi ndogo hawatakuwa nayo katika uchaguzi mkuu, let's say 2020. Kwa sababu kwa mfano kama kwenye uchaguzi mdogo wa kata ya Ibigi kule Rungwe, walileta watu wa usalama kutoka mpaka mikoa jirani, kutoka Njombe, kutoka Sumbawanga, kutoka wapi, wote walikuwa kwenye kata moja pale Mbeya kwa ajili ya kufanya yale ambayo wanaotaka kuyafanya, japokuwa tulikomaa kwa staili ya Mbeya na hawakufanikiwa. Lakini tunaamini kwamba katika uchaguzi mkuu wa 2020 hawatakuwa na resources za kutosha. Let's say Mbeya mjini wana polisi around 200 hivi, ndio wale watakao kuwepo pale. Hawataweza kupambana na wapiga kura 200,000, 150,000 ambao watakuwa wameamua nani awe mbunge, watakuwa wameamua nani awe rais. Na katika hili tunawaomba pia sana watu wote ambao hawako happy, ambao Watanzania wote ambao wanaona kabisa kwamba mambo hayaendi sawa sawa, kila mtu kwa nafasi yake afanye kile anachokiweza. Sio tu Chadema. Nchi sio ya Chadema, huu uchaguzi sio wa Chadema. Huu uchaguzi ni kwa maslahi ya taifa hili, ni kwa maslahi ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa kuplay part yake, kwa sababu tuliwaambia toka mwanzo haya mambo yalivyokuwa yanaanza kwamba msiseme tu Chadema vipi, Chadema vile. Leo hii anakamatwa Lema, anakamatwa Sugu, anawekwa ndani, anapotea Ben Saanane, lakini na Azori pia amepotea, ambaye sio Chadema, ni mwandishi wa habari.
Nataka ni kuelewe tu kile ambacho umekizungumza ni kwamba nyinyi kama chama mulijua kabisa kwamba uchaguzi utakaokuja kufanyika, uchaguzi mdogo ambao unaendelea sasa hivi, ni kwamba utakumbwa na changamoto nyingi, lakini pengine mkashindwa kupanga mikakati ya kukabiliana nazo, au pengine kama ulivyozungumza kwamba mmepanga mikakati kwa ajili ya uchaguzi mkuu, ndivyo unavyomaanisha, sivyo?
Huwezi kupanga mikakati hasi, unapanga mikakati chanya ukiamini kwamba hii ni nchi ya kidemokrasia. Kwa hiyo wewe unakuwa na positive attitude kupanga kwamba tuweke mgombea mzuri, turani kampeni nzuri, tuseme sera zetu vizuri, wananchi watuelewe, lakini Wenzako wanapanga mikakati hasi. Sasa wote tukipanga mikakati hasi, matokeo yake tutazidi kuidumbukiza hii nchi katika dimbwi la matatizo. Ndio maana sisi tunajitahidi always so far kuwa positive mpaka pale ile level ya ubinadamu itakaposhindwa.
Unamaanisha kucompromise?
No, we don't compromise. Kucompromise ni kuto kugombea kama alivyoniuliza boss. Tungekuwa tumecompromise kwamba tungesema kwamba basi hatugombei tena. Lakini sisi tunaendelea kuplay part yetu kama chama na tukiachia sasa wananchi wafanye mengineyo.
Uchaguzi mkuu unaanza mwakani 2019, ambapo tutapiga kura au wananchi watapiga kura kwa ajili ya kuchagua serikali za mitaa. Lakini tukiangalia yale ambayo yamekuwa yakijitokeza kwenye chaguzi ndogo, ni kwamba kuna kila dalili kwamba uchaguzi mkuu, sitaki kuprophesize, lakini ni kwamba mtu anaweza akatabiri kwamba hali haitakuwa nzuri. Kwa mfano, mambo yakija yakiwa kama hivyo yanavyotokezea, nyinyi kama Chadema mtafanyaje?
Sisi kama Chadema tutafanya majukumu yetu kama chama, wananchi wataona, na nafikiri wananchi hawatakubali tena, kwa sababu fanya unachofanya katika haya mambo ya uendeshaji wa nchi, fanya unachofanya, lakini sukari iwe affordable. Yaani umechukua nchi umekuta sukari shilingi 1800, basi fanya mambo sukari iwe shilingi 1000, iwe 900, iwe 700. Umechukua nchi mchele ulikuwa sijui shilingi ngapi, uwe affordable. Lakini kama tunakwenda kwenye uchaguzi, hali ya maisha ya mwananchi wa kawaida bado ni ngumu tena kuliko katika kipindi chochote. Watu wametoka kula milo miwili wanakula mlo mmoja. Hao watu wakikaa wakisikiliza sera za vyama vizuri kabisa, na wakienda kwenye uchaguzi na wakijua kabisa kwamba tumechagua nani awe rais na tumechagua nani mbunge, hapo itabidi labda uandae majeshi. Labda itabidi uandae majeshi sasa.
Ina maana hamtosusia uchaguzi maana.
Sasa itategemeana na kitakachojiri, kwa sababu lakini sitarajii kwamba tutasusia uchaguzi, lakini politics zinabadilika na hatuwezi kujua tutafikishwa kwenye scale gani na itatulazimisha kuchukua maamuzi gani kama chama. Sasa hapa niko mimi tu kama Sugu, siwezi kukisemea chama, hususan ukizingatia vikao havijakaa bado kujadili hayo ya mbele.
Labda ili suala la viongozi wa Chadema ambao tumewaona madiwani na wabunge wakidefect kwenda kihamia CCM. Baadhi ya wadadisi wamehoji suala zima la gatekeeping, sijui kwa Kiswahili niseme vipi, lakini nadhani unanielewa kwamba wanasema kwamba gatekeeping, ule mfumo wenu wa kuchuja wagombea ambao mnawakabidhi wananchi wawapigie kura, ni kwamba upo dhaifu kiasi fulani, kwamba pengine watu hawajashiba ideology ya chama, hawajakielewa vizuri chama, kwa hiyo inakuwa ni rahisi ku deflect. Kitu kimoja ambacho nataka kufahamu ni kwamba pengine unawahakikishia vipi wananchi na wapenzi na wanachama wa Chadema kwamba hawa wagombea mliowasimamisha kwenye huu uchaguzi mdogo, kwenye ubunge na udiwani, pengine unawahakikishia vipi kwamba chama wanakielewa na ni makada haswa wa chama, na kwamba kile ambacho kimejitokeza kwa wagombea wengine na viongozi wengine wa chama hakitotokezea kwa wao?
Huwezi kugarantii masuala ya binadamu kwa sababu huo ni binadamu. Hayo sio masuala ya ideology. Mengine ni masuala ya njaa. Unaona, kwa sababu kama mtu ananunuliwa, sasa wewe kama Chadema unafanyaje? Kama unasikia mtu amepewa labda let's say amepewa milioni 20, what do you do? Unampa milioni 40? Kwa hiyo hayo mambo mengine ni masuala ya ubinadamu. Swala la kujiuliza ni kwamba imeleta madhara kiasi gani so far. Chadema ina madiwani ilishinda madiwani, ina madiwani takriban 1480. So far madiwani walio defect kama unavyosema ni around 40, hawafiki hata 4%. Je, ina madhara kiasi gani? Kwa hiyo vitu vingine vinakuwa amplified, watu wanapiga kelele, tumenunua madiwani, as if amechukua madiwani wote wa Chadema. Chadema na madiwani zaidi ya 1480, so far amechukua around madiwani 40. Kwa hiyo hata huyo aliye initiate hiyo mission Alioleta hilo wazo kwa yeyote aliyempelekea mpaka likaamua kuwa executed, wakaamua kulifanyia kazi. Kama mimi ningekuwa ndio mtu in charge, naye ningekuwa nimeshamfukuza kazi, kwa sababu amepotosha system. Ameipotosha system kwamba hichi kitu kitasaidia, lakini kumbe kile kitu ni takataka, hakisaidii kitu chochote. Kuhusu kwamba tunahakikishia vipi, hawa ni binadamu. Siwezi mimi wewe una tamaa, una maadili yote ya chama, unakijua chama na nini nini, lakini umepiga hesabu zako za finance vibaya, leo umekwenda una kitu, jamaa wanakuotea kwamba ukitaka kumchukua mchukue fulani yule ndoka hana kitu sasa hivi, unapelekwa milioni 10 20 mezani. What do I do? Nichukue milioni 40 milioni 50 nikuwekee mezani usitoke na kuacha uende? Wananchi watajaji. Na ukitaka kuhakikisha kwamba ile mission yao haifanyi kitu, haisaidii kitu, unaweza ukaona nguvu wanazotumia kuwarudisha wale au kurudisha zile kata ambazo tumechukua. Kama kweli wale watu wameunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais kama wanavyosema, basi hata wananchi wake watakuwa wanaunga mkono hizo juhudi. Si kiongozi wao anaunga mkono. Kwa hiyo na wananchi Mbeya, mimi nikiunga mkono lazima ita reflect kwamba haya ndio mawazo ya wana Mbeya. Lakini sasa wewe kwenye kata mtu anaunga mkono, alafu tena unapeleka jeshi, unapeleka polisi kwenda kuzuia uchaguzi wa haki usifanyike. Ina maana kuna tatizo hapo. Na Watanzania wa miaka hii sio Watanzania wa miaka 60, hii digital. Unaona, Watanzania wanaelewa kila kitu kabisa nini kinaendelea katika mustakabali wa siasa, kwa sababu wanahangaika, wanasema wamezuia mikutano ya siasa. Mimi nasema wamezuia mikutano ya siasa, lakini wamefungua channel nyingine ya discussion za kisiasa. Mikutano mingi sio rasmi. Zamani unasema Sugu anakuja Buguruni, utaweka pale speaker, Sugu atahutubia, akitoka watu wanatawanyika. Ah, bana pale alichekesha, alikuja fulani akachana, alituchania mistari nini, hawa discuss issue za msingi. Lakini leo hii umezuia mikutano. Mimi kila ninapokwenda nikikuta group la watu kuanzia watatu wanne, sikiliza discussion zao, wanazungumzia hali ya nchi, wanazungumzia demokrasia, wanazungumzia watu kupotea, wanazungumzia kukamatwa, wanazungumzia ubabe, wanazungumzia hivyo vitu vyote ambavyo wote tunaviona. Na hakuna kitu kibaya kama discussion za chini chini, group discussions. Na ndio maana hata mwalimu darasani akifundisha wanafunzi 40 50, baada ya kuwafundisha akitaka waelewe zaidi ana wa break sasa, anasema sasa mnaenda kwenye group discussions. Tuko vizuri brother, yaani hakuna kipindi tuko vizuri kama chama, hakuna kipindi tuko vizuri kama upinzani kama kipindi hichi. Mbowe mwenyekiti alishawahi kusema kwamba Magufuli ni fursa, yani ni fursa ya dhahabu.